Asifiwe. Andũ aitũ a Kinangop mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngeithiai ngethi cia rĩera. Mwathani agocwo. Thank you very much. Kwa sababu ya masaa, wacha nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mungu kwa sababu mimi leo nimeona shughuli nzuri ambayo ni shughuli ya mazishi ya kupumzisha mzee ambaye amefanya kazi kubwa sana hapa duniani na Mungu amemuita kupumzika. Nasema hivyo kwa sababu nimehudhuria mazishi kadha kwa kadha na mara nyingi nimehuzunika kwa sababu pale sisi kama Wanakenya kutoka jamii mbalimbali wakati mwingi tunasahau nyakati, majira na madhumuni ya shughuli mbalimbali ambazo tunafanya katika dunia hii. Mimi nimeona mazishi mengine yanaharibika kabisa. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao ni waombolezaji ambao tumefika hapa siku ya leo, kwa sababu leo mimi niko na furaha, tumekuwa na siku nzuri na mazishi mazuri ya kupumzisha mzee baba wetu ambaye amelala hapa. Wale wanaharibu mazishi, number one ni waombolezaji. Saa ingine waombolezaji wanachochea wale wanazungumza, ndio wazungumza ile mambo wanataka kusikia. Sasa waombolezaji, mimi nawashukuru, nawavulia kofia. Nyinyi nimeona kweli leo tumekuja hapa sisi zote kuomboleza, hakuwa na mtu alikuwa anataka kusikia mambo mengine hapa. Wale wengine wanaharibu ni wanasiasa. Mimi nawashukuru wanasiasa wote ambao wamefika hapa siku ya leo na kuwashukuru sana sana wabunge. Wabunge wetu leo hata hawajaongea. Wanasiasa wanapenda kuongea mambo mingi, hata kwa shughuli za mazishi, na mambo mengine ni mambo useless, mambo ya bure tu, mambo yao, mtu kujigamba vile ni mtu maarufu na vile anajua mambo mingi. So mimi nawashukuru our MPs and thank you for your humility. Mimi nimeona mmekuja hapa kwa sababu mmekuja hapa kuomboleza na ndugu yetu Zachary ambaye amepoteza mzazi, na hata kina Kiunjuri ambao wamekuwa kwa siasa miaka 30 hajaongea, ameimba wimbo akaketi. So tunawashukuru, wapigieni makofi jameni, wanasiasa wetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwa heshima ambayo tumepatia mzee, na mimi najua familia inaomboleza na tunataka kuambia kwamba tuko na nyinyi katika maombolezo, na ile hatua moja ambayo imebaki, tunaombea hali ya anga ndio tuwe na tumalize vizuri. Kuna watu watatu muhimu duniani. Mmoja ni mzazi, wa pili ni mwalimu, na watatu ni mtu wa Mungu. Na vile nimesikiza historia ya mzee na wasifu wake, yeye alikuwa mambo hayo matatu. Alikuwa mzazi wa hao watoto wake ambao tumeona hapa, na mimi nimeshtuka ajabu wakati nimeona wazazi wangu hapa, hao wamama wawili sikuamini ile maneno walikuwa wanasema hapa. Mimi I could not believe that a man can have two wives, alafu wanakaa kwa nyumba moja, wanapika pamoja na watunza watoto pamoja. Is very rare.
Alafu pia hiyo bidii mzee alifanya ya kupata wamama wawili, pia akafanya bidii. Nimeona wale watu wote wamekuja hapa, watoto, wajukuu, nini, nikauliza Spika Wetangula, yaani hii yote ni bidii ya huyu mzee mmoja? Ni vile tulikuwa kwa mazishi karibu nimuulize, si huyu mzee ni fire sana? Mzee ni fire, si fire? Hey, hey. Naona watu wengi hapa, watu wazima, watu wa katikati, watoto wadogo, wajukuu. Nikauliza, hii bidii yote ni bidii ya one person, mtu mmoja? Mzee ni fire. So mzee alikuwa mzazi na sio tu wa watoto wake wale alizaa. Umesikia watu wengine hapa wakisema vile walisaidiwa na mzee. Alikuwa baba wa watoto wengi wale alizaa na watoto wengi ambaye alisaidia katika maisha yake. Mzee pia alikuwa mwalimu, alifunza watu wengi mambo mengi vile tumesikia. Na mzee pia alikuwa mtu wa Mungu, tumesikia alikuwa mmoja wa wale walikuwa waanzilishi wa kanisa la Solid Rock Fellowship. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Jambo la pili na la mwisho ni kushukuru Mtume Charles Irungu ambaye ametuhubiria leo, ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Solid Rock Fellowship. Mimi nimesikiza hiyo injili na hiyo injili imetoka kwa Mungu kwa sababu amezungumzia maneno ambayo ni maneno ya majira haya. Kwa hivyo Askofu Mtume Irungu, Apostle Irungu, congratulations for speaking to us in a timely manner about the things that concern us now. You are the man of the hour, na wewe mtu ya Mungu pia nataka nikuambie kwa niaba ya hao waombolezaji, hata wewe ni fire. Huyu Mtume Irungu ni fire, si fire? Kwa sababu ametupatia encouragement, ametusaidia kama taifa, kwa sababu matatizo ni mengi katika taifa letu la Kenya, katika ulimwengu, na mnajua vile tunaongea kwa sasa, kuna shida ambaye tunashughulikia. Tulikuwa tunaenda vizuri katika mambo mengi, mahali wakati tulichukua serikali, mahali mambo ilikuwa, tulikuwa tumeanza kudhibiti, kupambana na bei ya bidhaa muhimu ziendelee kupungua. Tulikuwa tumepiga hatua kidogo. Mahali unga ilikuwa 2022 sio mahali iko saa hii. Mahali mbolea ilikuwa 2022 sio mahali iko saa hii. Na hata bei ya petroli tulikuwa tumeshughulikia kiasi, lakini sasa kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitendeka hivi karibuni, tukaanza kuona mambo ya bei kuinuka, na katika siku ambazo tumepita tumekuwa na mazungumzo, na mimi nashukuru kwa sababu hayo mazungumzo yanaendelea na tutapata suluhu, kwa sababu hakuna jambo gumu ambalo halina suluhu. There is nothing that has no solution. And there is no problem that is so big that a nation cannot handle. And I want to thank God because we've taken some measures and we will continue taking more measures to make sure that the people do not incur a lot of pain because of the increase of fuel prices, because of the war that has led to the situation we are in. Hivi karibuni tulipunguza Ile kodi ambayo tulikuwa tunatoza katika mambo ya mafuta ikatoka 16% ikakuja 8%. Vile vile tukaweka in the last 2 months subsidy ya 12 billion shillings in the last 2 months, lakini bado haitoshi, na ndio umeona jana usiku tumebadilisha zaidi pia kwa shilingi 10 bei ya dizeli. Na mimi nashukuru washikadau wote katika sekta hii kwa sababu wamekuja katika mambo ya mazungumzo. Jana usiku mawaziri wetu tulikuwa tumewaambia waketi na washikadau, waziri wa kawi, waziri wa uchukuzi, waziri wa hazina ya kitaifa. Hiyo ndio ilisababisha ile 10 shillings ambayo tulipunguza jana. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu leo mchana hayo mazungumzo vile yanaendelea, wale ambao walikuwa wameitisha mgomo wa magari wamesema ya kwamba watasimamisha kwa muda wa siku kadhaa ili kupatia serikali nafasi ya kuendelea na mazungumzo na kuleta suluhu ambaye ni suluhu ambaye sisi sote tunatafuta. Nataka kwa niaba ya serikali niwashukuru kwa hatua hiyo ya kizalendo, na niseme ya kwamba matatizo ni mengi, na hata tukitatua hii tatizo kutakuwa na matatizo mengine. Na hili tatizo sio tatizo Kenya pekee, ni tatizo ambayo iko katika mambo ya ulimwengu kwa sababu ya yale mambo mnajua yanaendelea. So I want to thank that spirit. Those who have called the strike, I want to thank them for calling off the strike and suspending it to allow for negotiations. And I want to say that the government of Kenya is committed to engage the stakeholders and come to a solution so that our country and our economy can continue in the normal way. Nataka tukuwasihi wakati tuna matatizo ama mazungumzo ama mambo ambayo tunataka serikali itufanyie, naomba tuweke amani. Tusitumie ile nafasi kuchochea wananchi, kuvunja sheria, kuibia watu mali yao, ama kutatiza uchukuzi ama kuchoma magari, kwa sababu ukichomea mtu gari yake, amefanya bidii akanunua gari yake ya biashara ama ya kusafiri, umchomee, hilo haliwezi kuleta suluhu, kwa sababu hiyo haitapunguza bei. Ile itapunguza bei ni hatua kama hizo ambazo tunachukua. Tunapunguza kodi hii, tunapunguza ile ingine, tunaona ni gani tunaweza fanya saa hii. And I also want to say, hatuwezi kufanya kila kitu siku moja, kwa sababu pia ile kodi ambayo tunaokota ndio inatumika kutujengea barabara, ndio inatusaidia kufadhili elimu. And therefore we have to balance the interventions we are making to resolve the fuel crisis so that we, in a way that we don't disrupt the service delivery in other sectors like education and the road construction and the other things we are doing. Kwa hivyo mimi nimefurahi. Najua leo sio siku ya kuongea mambo ambayo yako ya kimaendeleo na kisiasa. Tutakuwa na mambo mingi na nafasi mingi ya kufanya hiyo shughuli. We will talk about our roads program here, electricity, mambo ya maendeleo siku ingine. Leo ni siku ya Mzee Eshbon Thuku Kwenya, mzazi wetu, mtu wa Mungu na pia mwalimu ambaye alikuwa amefunza watu wengi mambo ya biashara, mambo ya maisha, na hata mimi amenifunza kupitia ile hadithi nimesikia hapa, jinsi ya kujipanga. Na mimi sijasema niko kama mzee, lakini ameniambia it is possible, all things are possible. And I'm very grateful. I am very, very, very inspired by this occasion. Mimi nawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu. Na Mheshimiwa Rais alikuwa amepigia Zachary Kwenya simu na alikuwa amewasiliana na yeye, na ametuma rambirambi zake, ako safarini. Mimi nawatakia watu wa Kinangop wakati mwema, na wakati huu tunapomzika baba yetu, mambo yote mazuri ambayo tumesoma kwake na wazee wa rika yake, hayo mambo yatusaidie sisi ambao ni wadogo wake na wale ambao ni wadogo wetu pia. Tusiharibu nchi yetu, tusiwe watu ya kuchemka kuchemka na kufanya mambo ambayo yatatuletea hasara. Na vile naongea hivi, tutaendelea kuongea pamoja, kwa sababu sisi mambo ya siasa, sisi tumekuwa watu ya siasa. Sisi wakati wa ukoloni ndio tulikuwa mbele kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Hatujaanza siasa juzi. Wakati wengine walikuwa wanafikiria vile watafanya na mzungu, sisi tulienda msituni kupigania uhuru wa taifa letu Kenya. Mambo ya mfumo wa vyama vingi, sisi tulikuwa kipaumbele kupigania vyama vingi na demokrasia katika sehemu hii. Ile mambo iko tu kidogo ni kwamba hata wakati tulikuwa tunapigania vyama vingi, tulikuwa tunatunza mali yetu, hatukuwa na tabia ya kuchoma mali yetu sisi wenyewe. Hiyo tu ndio naomba tufikirie vile tunaweza rekebisha. Hata tukifanya siasa za tofauti zetu, tusiharibu mali, tusiumizane sisi wenyewe, kwa sababu kura itapigwa siku moja, na baada ya kura bado tutabaki tukiwa jamii. Haijalishi nani atashinda, ule atashinda akuwe kiongozi wetu, ule atashindwa angojee siku ingine Mungu atamsaidia, lakini tutabaki tukiwa one community, one people and one nation. We must protect our community. We must not destroy each other's property. We must not hurt one another because of politics, because politics will come and go and we will remain as a community. God bless you. Asanteni sana. Andũ a Kinangop, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you very much.